Kwa hiyo nawasihi sana wananchi, hawana sababu yoyote ya kutuhofia sisi polisi. Polisi tupo kwa ajili ya maisha ya wananchi na mali zao. Wasikubali kumezeshwa sumu, wasikubali kuelezwa kwamba polisi ni maadui, polisi ni maadui. Polisi sio maadui, polisi ni rafiki wa mwananchi. Kwa majina naitwa ASP Novatus Edmund Mallya, ni mkuu wa ushirikishwaji wa jamii wilaya ya kipolisi ya Ukonga. Wilaya ya kipolisi ya Ukonga ina jumla ya kata 14 ambazo nazihudumia. Kata ya kwanza ni Kipawa, kata ya pili ni Ukonga, kata ya tatu ni Gongo la Mboto, kata ya nne ni Pugu Stesheni, kata ya tano ni Pugu Kajiungeni, kata ya sita ni Majoe, kata ya saba ni Kipunguni, kata ya nane ni Kivule, kata ya tisa ni Kitunda, kata ya 10 ni Mzinga, kata ya 11 ni Kinyerezi, kata ya 12 ni Bonyokwa, kata ya 13 ni Kisukuru, kata ya 14 ni Segerea. Hizi kata zote ambazo nimezitaja nazihudumia mimi, ambaye tunashirikiana jeshi la polisi na wananchi. Lengo letu kuu ni kuhakikisha kata zote hizi zinakuwa salama muda wote. Kata hizi zote zina jumla ya vikundi 114. Vikundi hivi vinakesha usiku, vikundi hivi vinafanya doria kwenye mitaa yetu tofauti tofauti. Lengo letu kuu ni kutokomeza uhalifu ambao unaweza ukatokea katika hii wilaya yetu ya kipolisi ya Ukonga. Hivyo nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi ambao wapo kwenye hizi kata zote 14 kuwapa ushirikiano hivi vikundi vya ulinzi shirikishi. Lengo letu kuu ni kuondoa, kama nilivyosema awali, ni kuondoa uhalifu. Hapo nyuma tulikuwa tuna changamoto ya vikundi vya panyarodi, lakini kwa kushirikiana na wananchi, kushirikiana na hivi vikundi vya ulinzi shirikishi, tuliweza kuondoa tatizo hili la panyarodi ambao walikuwa wanasumbua katika mitaa tofauti tofauti ndani ya wilaya yetu ya kipolisi ya Ukonga. Sisi polisi bado ni wachache, polisi mmoja ni wastani wa wananchi 1800. Sisi polisi peke yetu hatuwezi. Niwaombe sana wananchi waweze kushirikiana na hivi vikundi vya ulinzi shirikishi. Lengo letu kuu ni kuondoa uhalifu. Lakini ulinzi shirikishi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam umejigawanya mara mbili. Aidha ulinde mwenyewe au utoe uchangie kwenye hivi vikundi vya ulinzi shirikishi. Lengo kuu ni kuhakikisha vikundi hivi vinafanya kazi katika mazingira ambayo ni salama. Mtu huyu anatakiwa alipe, achangie hivi vikundi vya ulinzi shirikishi. Kama sio kuchangia, alinde. Ni kwa nini? Kwa sababu yule mbwa au kamera nyumbani kwake hawezi kutoka navyo kwenda mtaani. Kwa sababu unapotoka nyumbani kwenda kazini, hapa katikati unakutana na vitu, hapa katikati utakutana na wahalifu. Ili usikutane na wale wahalifu, ukichangia vile vikundi au ukilinda wewe mwenyewe, ina maana hapa katikati wale wahalifu tunaweza tukawatokomeza. Kutokufika majumbani ni mazingira, kwa sababu kuna baadhi ya wananchi ambao wenye uwezo, unakuta ana ukuta, ana fensi, ana kamera na ana walinzi. Tukikutana na mwananchi wa namna hii si rahisi kuingia kule ndani, lakini hawa wananchi ambao hawana hivi vitu, fensi, kamera, mbwa au walinzi binafsi, hivi vikundi tunavilekeza vifike na wakague mazingira yako salama. Lakini pia niwaombe wananchi, unakuta nyumba ina mlango huku na huku, mwananchi anaacha wazi mlango, afungi mlango wakati kipindi cha usiku, anaacha chombo chake labda ni pikipiki, anaiacha nje akitegemea vile vikundi vipo muda wote. Hivi vikundi vipo kweli kwa ajili ya kutulinda, lakini tuvisapoti. Ikifika muda usiku wote mmeingia ndani, basi mfunge milango. Vile vitu vya samani pia viingizwe ndani. Lengo ni tushirikiane kwa pamoja kuweza kutokomeza uhalifu. Usiseme kwamba unaacha hivi vitu vya samani nje kwamba wale shirikishi wapo watakulindia mpaka vitu vyako vya samani. Vitu vyako vya samani hakikisha vinakaa ndani. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja, mwananchi na hivi vikundi hivi, tunafanya kazi kwa pamoja. Lengo tuamke asubuhi kukiwa salama. Hivi vikundi tunavipa elimu, tunawaelekeza jinsi gani ya kulinda. Wananchi wanapoona mlinzi shirikishi yote amekengeuka anafanya matukio, basi aripoti kwetu sisi polisi, na sisi polisi tutachukua hatua. Tukumbuke hizi kata zote zina wakaguzi kata ambao wanalea hizi kata. Na hao wakaguzi huwa wanakujaga kutoa mafunzo kwa ajili ya hawa vijana wa ulinzi shirikishi. Pale mwananchi anapoona kuna mlinzi shirikishi anatumia vibaya mwamvuli wa vikundi vya ulinzi shirikishi, atupe taarifa, kwa sababu tukumbuke pia hawa vijana wa ulinzi shirikishi nao ni binadamu. Inawezekana kwa njia moja au nyingine labda wanatoa taarifa au wanashirikiana na wahalifu. Pale wanapoona tukio la namna hiyo watujulishe sisi kama polisi ambao ndio wasimamizi wa sheria, tutachukua hatua kwa wakati. Kwa hapo niombe wananchi, sisi polisi kazi yetu ni kuwapa tu elimu. Pesa ambazo wanatakiwa kuchangia au vifaa Ni wao wenyewe wanajiamulia ndani ya mitaa yao. Mitaa yao na mwenyekiti ambaye ndo mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye mtaa wao. Wao wananchi wanakaa na mwenyekiti wao, wanakubaliana wenyewe. Aidha ni wananchi wanachangia vifaa au pesa. Wakikubaliana labda kila kaya, kila nyumba itatoa shilingi 1000 moja au 2000 2000, wao wenyewe wanakubaliana bila sisi polisi kuwepo. Sisi polisi kazi yetu ni kutoa mafunzo na kusimamia utaratibu wa ulinzi. Wao jinsi gani wanachangia ni wao wenyewe wananchi na mwenyekiti wao. Sisi kazi yetu ni usimamizi na elimu. Kwa utaratibu ambao kama nilivyosema mwanzo, hapa ni mwenyekiti na wananchi wake. Kuna mitaa mingine wanasema kwamba kila nyumba itachangia. Mitaa mingine wanasema mpaka wapangaji watachangia. Sisi kama polisi kazi yetu ni kuwashauri na kuwapa elimu ya jinsi gani wale vijana wa ulinzi shirikishi wanatakiwa wafanye kazi. Kwa hiyo huu utaratibu ni nani anatakiwa afanye nini, ni nani anatakiwa alipe nini, ni wao wenyewe wananchi wanakaa kwenye vikao na mwenyekiti wao wanakubaliana kwamba sisi ni kila kaya au ni kila nyumba au kila mpangaji anatoa, ni wao wenyewe wananchi na mwenyekiti wao na uongozi wao, zile kamati za ulinzi na usalama za mitaa wanatakiwa wakubaliane wenyewe, kwa sababu tunawapa mafunzo. Kila mtaa lazima uwe na ile kamati ya ulinzi ambao wenyewe wanakubaliana na wananchi wenyewe. Sisi polisi ni mafunzo jinsi gani wale vijana wanatakiwa walinde, jinsi gani mwananchi anatakiwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu katika mitaa ile. Kwa kawaida, kwa sababu mitaa inatofautiana na uhalifu pia, mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine. Wengine wanalinda kuanzia asubuhi mpaka saa 12, saa 12 ile jioni mpaka saa 12 asubuhi. Lakini mara nyingi ni kuanzia saa 12 jioni mpaka alfajiri ndio ambao muda wa uhalifu. Kwa hiyo mtaa wenyewe wanakubaliana, sisi bana, eneo letu hili uhalifu unaanzia saa 8 za usiku mpaka saa 12. Kwa hiyo sisi tunaamka kuanzia saa 8 za usiku mpaka saa 12. Sisi mtaa wetu wahalifu wamezidi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Kwa sababu ulinzi sio lazima tu ushike vifaa vya ulinzi, kwa mfano marungu ulinde. Hapana, ulinzi hata kutoa tu taarifa za uhalifu na uhalifu tayari umeshafanya ulinzi. Kwa hiyo niwaombe wananchi, ulinzi huu uko aina tofauti tofauti. Hata ukitupa tu taarifa za wahalifu na uhalifu tayari umeshafanya jukumu la ulinzi katika mtaa wako. Kwa mfano mimi ndo nadili na ushirikishwaji wa jamii wilaya ya kipolisi ya Ukonga. Huwa tukienda kwenye vikao tunatoa namba zetu, lakini pia kuna mtu ambaye yuko pale ambaye ni askari ambaye ni competent polisi kata, ambayo hao mapolisi kata bahati nzuri mkuu wa jeshi ameleta asilimia kubwa, asilimia 99 ni magraduate, wengi ni wasomi na wengi wana elimu ya upolisi, na wengi tunawaelekeza watoe namba zao za simu. Kama ana kero yoyote ya masuala ya ulinzi apige namba hii. Achilia mbali polisi kata, nipo mimi ambaye ni ushirikishwaji wa jamii wilaya ya kipolisi ya Ukonga, lakini pia tuna viongozi wetu kwa level ya mkoa ambayo pia, yani unavyoniona mimi kwenye wilaya, kwa mkoa yuko ambaye ni kamishna wa ushirikishwaji jamii level ya mkoa. Mimi ninachoomba kwa wananchi ni waendelee kutupa ushirikiano jeshi la polisi, wasituhofie. Tunapoomba tukutane kwenye vikao kwa ajili ya elimu, waje tuelimishane. Pale ambapo wana kero basi watueleze kero, na sisi kama polisi tutatue changamoto zao. Lakini pia niwaombe sana waweze kutupatia taarifa za wahalifu na uhalifu kwenye mitaa yao ambao wanaishi wenyewe. Wakiona genge lolote la wahalifu watupe taarifa kwa wakati, na sisi kama polisi tutachukua hatua kwa wakati. Kwa hiyo hapa ninachoomba ni ushirikiano, tushirikiane kuondoa uhalifu. Swala la usalama wa nchi yetu ni la kila mwananchi, sio polisi peke yake. Yaani kila mwananchi anahusiana na ulinzi. Lengo letu kuu ni tulale tukiwa salama, tuamke tukiwa salama. Wengi ni kweli bado waamini, lakini tunawahakikishia. Ndio maana mkuu wa jeshi ametuleta sisi. Mimi ningeweza kuwa na nguo za kiraia nikavaa nguo za kiraia kabisa, kwa sababu nipo ushirikishwaji wa jamii, lakini nimevaa uniform ili mnione ni polisi. Pale ambapo mna kero mniambie. Yaani haya yaliyozungumzwa ni sahihi kabisa. Polisi tupo kwa ajili ya wananchi, kwa sababu tunalipwa na kodi za wananchi. Lengo letu kuu ni kuwahudumia wananchi. Lengo letu kuu ni kuhakikisha huduma tunazozitoa polisi ni huduma rafiki, mwananchi afurahie, asikasirike. Kwa hiyo nawasihi sana wananchi, hawana sababu yoyote ya kutuhofia sisi polisi. Polisi tupo kwa ajili ya maisha ya wananchi na mali zao. Wasikubali kumezeshwa sumu, wasikubali kuelezwa kwamba polisi ni maadui, polisi ni maadui. Polisi sio maadui, polisi ni rafiki wa mwananchi.